Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu na hiki ni kipindi Wadau Wetu. Kipindi Wadau Wetu ni kipindi kinachoeleza juhudi au jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa. Na leo hii katika Wadau Wetu tunaangalia mada inayosema elimu ya historia ya Tanzania na maadili. Mdau ambaye tuko naye leo ni Taasisi ya Elimu Tanzania. Taasisi ya Elimu Tanzania, na hapa ninaongea na Dr. Jerome Machange. Yeye ni mkuza mitaala mwandamizi kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Dr. Machange, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Naam. Sasa katika kipindi Wadau Wetu tunaangalia juhudi ambazo zinafanywa na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Ninyi kama Taasisi ya Elimu Tanzania mnafanya nini katika kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama Taasisi ya Elimu Tanzania na majukumu yetu makubwa ni kwenye maandalizi ya mitaala ya shule kuanzia elimu ya awali mpaka mafunzo ya ualimu. Kwa hiyo kwa kuwa tunashughulika na uandaaji wa mitaala, jukumu letu katika au uchangiaji wetu katika mapambano dhidi ya rushwa ni katika kuhakikisha haya maudhui au dhana ya rushwa inaingizwa kwenye mitaala ili iweze kuwafikia walengwa. Hapa ni maana wanafunzi katika ngazi hizo, ili waweze kujenga maadili ambayo yatapinga haya masuala ya rushwa.
Naam, bila shaka mtazamaji amesikia majukumu mbalimbali mlionayo kama Taasisi ya Elimu Tanzania. Tukija moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo inazungumzia elimu ya historia ya Tanzania na maadili. Nini ambacho sasa mmefanya kuwawezesha hawa wanafunzi kupata elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa?
Swala la rushwa ni swala la kimaadili. Tunafikiri kwa kuanzishwa hili somo, masuala mbalimbali ambayo yanahusu maadili ikiwemo rushwa litaweza kufundishwa. Kwa hiyo tumeanzisha hili somo kuweza kujenga au kukuza maadili kwa vizazi vijavyo au kwa wanafunzi, lakini mojawapo ya maadili ambayo yatafundishwa au yatakuzwa itakuwa ni mapambano dhidi ya rushwa.
Na tukiangalia sasa suala zima la kuwa na hili somo la historia ya Tanzania na maadili, ninyi mnafikiri somo hili litasaidia nini katika kuwasaidia hawa wanafunzi au kizazi kijacho?
Kwanza, hili somo tunalitarajia litafundishwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Na tuna imani kwamba kwa kutumia lugha yetu ya taifa itakuwa rahisi kwa wanafunzi kuweza kujifunza kwa urahisi. Hili somo la historia Tanzania na maadili litaanza kufundishwa kuanzia darasa la tatu kwa shule za msingi, litafundishwa kidato cha kwanza hadi cha nne, halafu na kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo tunaanza darasa la tatu mpaka kidato cha sita.
Mtazamaji, baada ya kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, yani TET, ambapo tulipata fursa ya kuongea na Dr. Machange, TAKUKURU TV ilirejea nyumbani, yani Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, ili kupata neno kuhusu ushiriki wake katika kuandaa maudhui ya somo la historia ya Tanzania na maadili. Tukiwa hapa tunapata fursa ya kuongea na mmoja wa viongozi wa TAKUKURU na kusihi ambatana nami tena katika mahojiano yetu yaliyofanyika katika ofisi za TAKUKURU makao makuu jijini Dodoma. Labda tukianza, Bwana Kabale, TAKUKURU ina Washirikisha vipi vijana walio katika mfumo rasmi wa elimu katika mapambano dhidi ya rushwa?
Asante sana mtangazaji, labda kabla ya kujibu hilo swali niseme tu TAKUKURU inashirikisha wadau tofauti kwa mujibu wa sheria, na sheria hiyo kifungu cha 7B kwamba tushirikishe wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, ni kweli TAKUKURU imekuwa na juhudi au mchango mkubwa kuwashirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa, kwanza kwa kuanzisha clubs. Tangu mwaka 2007 TAKUKURU imekuwa na club, ilianzisha club za wapinga rushwa, na sasa hivi tunapozungumza kuna club kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo. Kwa hapo au vijana ndio tunakutana nao na wanakuwa na program zao kulingana na mipango yao walioitengeneza.
Bwana Kabale, tunafahamu kwamba mmeingia makubaliano ya ushirikiano na Taasisi ya Elimu Tanzania. Makubaliano hayo mliyafanya Oktoba mwaka jana 2023.
Yeah.
Sasa tangu mmeingia makubaliano hayo, ni mafanikio gani ambayo yamepatikana katika upande wa mapambano dhidi ya rushwa?
Walivyosema kweli TAKUKURU na Taasisi ya Elimu Tanzania TET waliingia makubaliano ya ushirikiano kwenye mapambano ya rushwa toka tarehe 18 mwezi wa 10 2023. Na kama ulivyosema, kwa kipindi hicho mpaka hapa tulipo leo ni Julai, kuna mafanikio kadhaa kwa eneo la MOU hiyo. Naweza nikataja maeneo matatu muhimu. La kwanza ni kuongezeka kwa ushirikiano kwa hizi taasisi mbili. Lakini la pili ni uzoefu, kujengeana uzoefu, kwa sababu kwenye ile makubaliano kuna timu ya pamoja ambayo hicho tunaita Joint Coordination Team, timu ya uratibu ambao tumekuwa na mawasiliano ya kila mara, na kupitia vikao vyetu tumekuwa tukibadilishana uzoefu. Kwanza kwa sisi kama tunaongozwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, tumekuwa tukiwaelimisha wale wenzetu timu ya kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hilo la kwanza. Lakini wao pia wao ni wataalamu wa mambo ya mitaala. Kwa katika vikao wamekuwa wakitueleza michakato tofauti tofauti ya namna ya kutengeneza hii mitaala. Hilo ni la kwanza kuhusu. La pili kuhusu kujengeana uzoefu. La tatu ni mipango tu, kwa sababu ili MOU itekelezeke lazima mpange. Kwa sisi Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU na wao wenzetu Taasisi ya Elimu Tanzania tumeandaa mpango kazi wa miaka 5, kwa maana MOU yenyewe ya miaka 5. Kwa hiyo ya miaka 5, lakini pia tumeandaa mpango wa mwaka mmoja ambao umeanza Julai. Kwa katika ile mipango kazi kuna kazi kadhaa ambazo tunahitaji kuzifanya kulingana na mwongozo huu ambao ni mpango kazi. Kwa maeneo matatu, kwanza ushirikiano kuongezeka, la pili kujengana uwezo, lakini la tatu kwa ni mipango ya pamoja.
Naam. Tukiangalia suala zima Bwana Kabale la somo la historia ya Tanzania na maadili, nini mchango wa TAKUKURU katika somo hili?
Kabla kutaja mchango, kwa kweli tupongeze juhudi za serikali kwanza, kwa sababu ya kilio cha muda mrefu kuhusu vijana kusoma hili somo kuanzia shule za msingi. Lakini la pili nipongeze viongozi hao wa TAKUKURU, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, lakini pia mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, kwa sababu kama unafahamu mtangazaji, tangu mwaka jana 2023 umekuja mtaala mpya ambao wenzetu ndio wanausimamia, lakini katika mtaala huo kuna maeneo ambayo yamewekwa, na katika mtaala kuna somo linaitwa Historia ya Tanzania na Maadili kama unavyosema. Kwenye somo lile kuna maeneo ya kuingiza maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunasema wenzetu wanatumia neno kuchopeka. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia hilo. Kwa hiyo tunachopeka maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa kwenye somo la Historia ya Tanzania na Maadili.
Chopeka.
Sasa kama nitahitaji nifafanue sasa mafanikio, hapo naweza nikaeleza zaidi kuhusu nini sasa tunaweza kukipata kwenye hilo somo la Historia na Tanzania na Maadili.
Naam, naamini hiyo ni hatua kubwa sana ya serikali katika kuhakikisha ya kwamba tunakuza kizazi kinachochukia rushwa. Sasa tukiangalia umesema somo hili limechopekwa. Nini matarajio ya TAKUKURU baada ya somo hili kuwekwa Au kuchopekwa kama ulivyoeleza?
Ya, asante sana mtangazaji. Kwa kutokana na hiyo kuchopeka kwa maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa, kuna mengi ambayo tunatarajia ambayo ni faida kwa kizazi cha Tanzania, kwa sababu tunasema tukiwashirikisha vijana tunajenga kizazi cha uadilifu tangu wakiwa wadogo, kama wadau wengi wamekuwa wakipigia kelele. Kwa katika somo hilo, kutokana na kuchopeka, kupata nafasi ya kuchopeka masomo, mambo mengi ya mtambuka, na rushwa mnajua ni jambo la mtambuka na linasababisha mambo mengi kutokea, madhara au maovu mengi kutokea. Kwa hiyo kutokana na kuchopeka kwa kuingiza maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa, mambo yafuatayo tunatarajia yatatusaidia. Moja, kwanza wanafunzi wenyewe na watazamaji waelewe kwamba hili somo la historia ya Tanzania na maadili, kwanza tulivyosema tulikuwa na club ilikuwa ni watu wachache. Sasa hili somo la historia ya Tanzania na maadili ni la lazima, yani wanaita compulsory, kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vya ualimu. Kwa hiyo ile ni nafasi sisi ya kipekee kuwa na maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na kuchagua sasa. Wanafunzi wote watahitaji kuisoma hilo somo. Kwa hiyo kutakuwa na kuunganisha na dhana zingine kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Hilo la kwanza. La pili, tunajua wazazi. Watoto wote wanaosoma tunajua wanatoka kwa wazazi. Kwa hiyo lazima wazazi kupitia vile vitabu ambavyo ni vya lazima ambavyo tunasema ni ya kiada. Vitabu vya kiada ambavyo vyote vitakuwa na maudhui hayo ya kuzuia na kupambana na rushwa, na maana yake wazazi nao watakuwa na nafasi ya kupitia hiyo maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini la tatu ni rejea hizi ambazo sasa tunasema vitabu vyenyewe, watunzi wa vitabu tayari watahitaji utunge kitabu lazima usome. Maana ile ni mwongozo ambao unatoka kwenye mtaala, huna ujanja wa kukwepa kuzungumzia mambo ya rushwa. Kwa hiyo watunzi wa vitabu nao tunajua watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kusoma na kupitia. Kwa taarifa tu nikwambie, mpaka sasa baada ya MOU tumefanikiwa kuingiza maudhui kwenye madarasa yafuatayo. La tatu, darasa la tatu ambao wameanza kusoma mwaka huu Januari. Kuna maudhui kwenye kidato darasa la tatu. Lakini pia tumefanikiwa kupeleka kwa wenzetu seti maudhui ya kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza ambao nao wameanza mwaka huu. Na mwezi wa 7 nadhani tumefanikiwa pia kupeleka maudhui ya kidato cha tano. Kwa hapo hata watazamaji wakipitia wataona maudhui yalivyo na maswali ambayo yamechopeka kule. Kwa hayo tu kwa uchache unaweza ukaona namna ambavyo jamii itafaidika, na sisi tunatarajia watu watasoma kwa upana zaidi.
Naam, tunapokamilisha mahojiano haya, Bwana Kabale, unatoa wito gani kuhusu au kwa wadau mbalimbali wanaokutazama kuhusu kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa? Ikumbuke kwamba tunayo kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Yeah. Asante sana mtangazaji. Nikienda kwenye eneo hilo hilo, wito wangu utaenda kwenye eneo hilo la namna kulea kizazi cha vijana. Kwa hiyo tuwaombe wazazi kwanza, wasidhani kwamba yale masomo yaliyochopekwa kwenye ili somo la historia na maadili inahusu tu Albert Saiti au TAKUKURU. Ni wao pia wana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo wajitahidi, kwa sababu tunasema ili kizazi kiwe cha uadilifu lazima kwanza kwenye familia. Na hata maudhui kama mtayapitia, maudhui yamejengwa kwa msingi huo. Ukianza darasa la tatu nakuta wanazungumzia kuhusu familia. Ukienda darasa la nne wanazungumzia kuhusu jamii inayomzunguka. Ukienda zaidi watazungumzia shule mpaka level ya taifa. Kwa hiyo wote hawa tunajua wadau watusaidie au waisaidie taifa kuwalea vijana hawa kupitia haya maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini la pili, wao wenyewe wasijihusishe na vitendo vya rushwa. Na tatu ni kutoa taarifa pale ambapo wataona kuna vitendo vya rushwa vinatokea kwenye maeneo yao.
Naam, asante sana. Mtazamaji, huyo ni Bwana John Kabale. Yeye ni mkurugenzi msaidizi uchapishaji na huduma za maktaba kutoka TAKUKURU. Tumekuwa naye hapa kuongea mambo mbalimbali kuhusiana na somo la historia ya Tanzania na maadili. Hili ni somo ambalo litakuwa likifundishwa kwa wanafunzi, ambalo litakuwa likiwafundisha kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Amekamilisha kwa kutoa wito kwako msikilizaji, na mimi nakuaga nikikwambia kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Asante.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe Pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.